Ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anapenda kuzurura sana na hatulii.
Mtu hivi hivi.
I don't even know.
Ni mtu kichwa imechafuka.
Mtu mwenye kiherehere.
Mtu ovyo.
Huyu ni mtu ako confused ama ni mtu ako namna gani?
Mtu ambaye hana makao maalum.
Anakaa kulegelegea hivi, hana nguvu.
Gare gare si waria ama.
Sasa hiyo ni mtu anakaa aje?
Ule mwenye ana umuhimu.
Mtu wa kuanyanya.
Yaani ana umuhimu wake, la ni mtu ovyo ovyo ambaye anadharauliwa na watu.
Mtu amelegea.
Lakini gare gare, maybe niulize tu babu yangu ndakujibu siku ingine.
Ni mtu mwenye anakaa ajielewi.
Mtu asiye na msimamo kwa kitu kimoja.
Mtu mwenye ana mahali maalum pa kukaa.
Mtu mwenye ana msimamo.
Ni mtu ambaye aminiki.
Atosheki, ako na tamaa.
Tumepata.
Umefurahi
kabisa, angalau tumepata mtu ambaye amejaribu kidogo kupata jawabu.
Na amevaa kakofia kama Kabakari.
Wewe acha.
Pia yeye ni mstaafu.
Yeye ni mstaafu.
Gare gare.
Wamejaribu sana. Gare gare ni mtu ambaye hana makini, mtu ambaye ni bwege hivi, mtu ambaye hajamakinika katika maisha. Hana uthabiti na imani thabiti kuhusu kile kitu anachokifanya. Unaweza kusema bwana, huyu bingwa anakaa garegare.
Na pia siasa za zingine zinawafanya watu wanageuka magaregare. Kwa sababu kama huna msimamo thabiti, leo hivi kesho vile, leo hivi kesho vile, na watu waona watu wataji kwao ni magaregare.
ndio Na sio gari jamani, sio gari.
Gare.
Ni gare, sio gari gari, gare gare.
Bas.
Alafu hili neno chegele pia lina maana gani?
Chegele maana yake nyepesi sana. Kwa mfano utalitolea kwenye kicha cha mboga. Kicha. Kicha ni kile kifungu cha sukuma wiki, cha mchicha, cha mnavu. Unaenda kwa mama mboga pale anakupimia na kupatia kifungu. Kile kifungu kimoja kinaitwa kicha. Hata funguo zikiwa umezifunga pamoja zinaitwa kicha. Sasa ikiwa ile kamba inayofunga zile mboga iko legelege, yani haijafungwa vizuri, ndio inaitwa chegele au shegele.
Na mtu anasema mzigo huu umechegeleka kwa sababu kama wewe ni mwendeshaji boda boda boda, unataka mzigo ambao umefungwa vizuri ili usiende mara wamwagika huku mara wamwagika huku sijui kwenye gunia. Sasa huko kuchegeleka ndio kwa Kiingereza wanasema it's loose loose.
Au sio?
Yes.
Chegele.
Yes.
Unachegeleka.
Chegeleka.
Sio kutebwereka, kuchegeleka.
Yes.
Au sio?
Alafu kuna ndumakuwili.
Mnendo anawajua sana, acha tu.
Ndumakuwili ni mtu ambaye anasema hivi lakini anamaanisha hivi. Kwa yani msimamo wake kila wakati akikwambia kitu unamshuku.
Ni kigeugeu.
Ni kigeugeu kabisa.
Na pia wanaimani kuna nyoka ambaye ana vichwa viwili. Sasa hiyo pia ndio ikatungwa jina ndumakuwili.
Basi.
Leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Leo anasema watu walikuwa wa nje walisababisha vurugu. Kesho walilipwa, kesho kutwa walifuata mkumbo.
Unamaanisha nani kwani?
Sijataja mtu. Sijataja mtu. Haya, hebu tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Kasaine. Kasaine, hujambo? Kasaine, unatusikia? Hujambo? Hata hatujaanza ashasema we. Kasaine, uko sawa?
Anakusikiliza kwanza badala ya kuongea kwenye simu.
Zungumza Kasaine.
Naam.
Habari ya leo? Hujambo?
Hello.
Nakusikia.
Usisikilize TV, tusikilize kwanza.
Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na G. Hiyo herufi G kama gare gare, huyo gare gare. Sawa?
Sikusikii.
Nataka tubadilishane maneno yanaanza na G.
Ga.
Ga.
Ge. Gi, go, gu.
Kama genge la wezi.
Ndio.
Nipe neno.
Gogo.
Kwenu unajua kuna gavana.
Ng'ombe.
Ay, ay, ay. Gavana anakwenda kwa gari.
Tuko na nguruwe.
Ukikae ga.
Kasaine wewe ushaanguka mtihani.
Msimvunje moyo, ni mwanafunzi. Kasaine, endelea.
Ga.
Ukimkaribia gavana utagongwa.
Au tutakubebesha gunia la mahindi.
Kasaine amegoma.
Amekataa.
Wacha tuingie katika shairi letu la leo, lakini asante kwa kushiriki Nipe Nikupe. Haya, Bakari, uwanja ni wako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mimi wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo ni kuhusu wanaume wanaotaka kuoa ama wale waliooa na wako kwenye ndoa. Ngoma ndio hiyo. Kuna kisa cha majuzi, bwana alichapa mke, bamkweli kamuuzi, kabidi achangamke, akazua gozi gozi, mume akachwa pweke. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Ndoa ina majukumu kwa wote wanaoa, inahitaji nidhamu na kwingi kuvumilia. Ina sukari na sumu, ukimeza utajua. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Ndoa ndio taasisi ya pekee duniani. Unapewa karatasi kabla ya mtihani. Waulize makasisi na kadhi msikitini. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Ukimpata mchumba uamue kumwoa, msimkimbize kwa nyumba, kwanza tafuta wasia. Kaa chini na mjomba, siri kukudokozea. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Sende kujifanya simba kwenye nyumba kunguruma, eti ujione njemba kumchapa chapa mama. Mwisho tachwa solemba, una mbele una nyuma. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Mke hapigwi kwa ngumi, mateke ama karate. Mridhishe kiuchumi, vitu nyumbani ulete. Kisha upime ulimi, fanya hima msitete. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu. Unapotaka kuoa jua kuna majukumu,
Ili usiwe mume bwege.
au sio?
Usiku mwema mtazamaji.